Sara.
Kevo, sio kama nimekuja hapa kwa sababu nakupenda.
Okay, niambie nakusikiliza.
Kevo, napitia mengi sana kwenye ndoa yangu.
Kama vipi yani, sijakuelewa.
Nashindwa hata sijui naanzia wapi.
Niambie tu, nipo kwa ajili yako.
Kevo, pale kuna mume wangu hana amani na mimi, mama mkwe anihitaji, nateseka sana.
Lakini Sara, kumbuka tuliweka kiapo na ni kitu ambacho kinakutesa mpaka leo. Nakupenda sana na sitokuacha, nipo kwa ajili yako.
Nahisi mimi ndo nitakuacha.
Sasa rafiki yangu, mimi nimepata wazo. Unaona tukamshirikisha dada yako. Dadangu siku hizi ana mambo mengi. Sasa sijajua kama atakubali. Tumshirikishe, huenda ikawa na yeye anao marafiki zake, akienda kwenda kuwashirikisha, tunaweza kupata hata msaada. Hilo ni wazo zuri. Ngoja nikamwite basi dada.
Mdogo wangu, kuna shida gani tena? Niambie ni wadogo zangu.
Kuna kitu tunataka kukuambia. Mjini kwani wewe
Nipo kwa ajili yangu.
Dada, mimi na Alice wakati tunatoka shule tumekota almasi.
He, almasi? Hiyo tu mnanitia wazimu nyie. Ehe, iko wapi?
Kwa nyumbani.
Sasa nasubiri nini sitende?
Ila kesho nitakuja nazo.
Twende jamani, mnasubiri nini? Muda ndio huu.
Hapana, hapana. Dada una haraka.
Sio haraka mdogo wangu. Yaani hapa hivi kinachowezekana sasa hivi kifanyike muda huu. Sio, unanielewa? Ndio kupoteza muda, shauri zenu.
Mimi nitakuja nazo kesho. Kaka huwa hapendi watu nyumbani.
Sasa kumbe ni swala la kaka yako. Si tunaenda watu, wewe si tunakaa hapo nje, unaingia ndani, unabeba mzigo, tunarudi.
Ila dada usikudanganye, tapeli.
Twendeni bana. Siwezi kuwafanyia hicho kitu wadogo zangu. Yaani kwanza hapo hilo swala lenu limefika kwenye mikono salama salimini. Kwa hiyo mnachoomba, twendeni tukamalizane hili jambo.
Basi sawa, twendeni.
Twendeni.
Karibuni.
Asante.
Naomba si msimame basi hapa hivi kibarazani, maana sitaka yuko ndani. Alafu msipige kelele simama.
Fanya basi wewe.
Anakuja.
Nyie mmekosea njia au? Mbona mmekaa kama watu wa sense?
Samahani kaka, nimekuja kuchukua daftari langu.
Take control watu wazima wakiwa wanazungumza, okay? Naongea na dada yako.
Tuko tunafuta mzigo.
Mzigo? Mzigo gani?
Madaftari.
Ina maana wewe siku hizi unasoma? Wewe Lita, nilikwambia nini juu ya majopo yako nyumbani kwangu?
Abe. Samahani kaka.
Umeanza kukua eh?
Hapana.
Na hapo nyuma umebeba nini?
Mandio. Hamna.
Nini?
Hamna.
Sikiliza. Midada yenu mfanyie huko huko. Sitaki minada nyumbani kwangu. Sijui umenielewa?
Sawa.
Dan.
Na sio kidogo. Twendeni mrudishe.
Hivi we kijana, umepata ujasiri gani wa kuweza kuishi na binti yangu bila idhaa ya wazazi?
Mama, mimi mtoto wako sitaki kukaa naye, nimelazimishwa. Hata mimba ambayo unaisikia nimesingiziwa.
Nani amekusingizia? Nani amekulazimisha kwanza? Kwa sababu nyie vijana nawajua sana.
Ukishampa binti mimba unakuja kusema sio ya kwako. Ina maana amekosa wanaume wote akaja akakusingizia wewe.
Mama, mimi sina shida. Kama unataka nimchukue mtoto wako njoo hapa nyumbani unichukue unaondoka naye.
Mimi nije nimchukue? Mimi ndio niliyomleta. Ninachotaka kijana ni binti yangu, namtaka hapa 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 anapoona.
Sasa lakini mama, hii mimba sio yangu mimi.
Namuomba binti yangu mlete hapa. Tena kijana, nyanyuka. Nyanyuka, sasa kuweka vibao. Toka!
Oa. Oa. Mama. Oa. Leo utanieleza. Kwa sababu unaonekana.
Yeah, King Kiba kichwa mviringo. Unasemaje? Kichwa mviringo hapo umesema kodi.
Oa, sikia. Oa. Wewe mwanangu utanieleza wewe. Kwa sababu haiwezekani wewe unanichukulia mambo za kijoa boya tu mwanangu. Sasa leo utanieleza. Wewe unajua kabisa kakaangu alipo. Oa, nieleze.
Blaza, nini? Ngoja nijitetee blaza.
Ujitetee nini? Ujitetee nini sema?
Yeah, King Kiba kichwa mviringo kiasi cha mviringo from na nini kodi me here.
Kodi oa. Wewe usiniletee kodi hizo ujue.
Nani? Sijui chochote.
Usiniletee kodi hizo. Oa.
Unasemaje mtoto? Nilisahau sijui chochote.
Usahau nini? Oa, nieleze Msosa yuko wapi? Na nani anahusika kwenye hatua hizi za kumteka Msosa? Naomba jibu kutoka kwako, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unashirikiana naye na ni kaka yangu unamjua. Oa.
Brother unanyesha lakini.
Unasemaje?
Labda ni Matias, ni Matias.
Nani?
Nini? Sijui chochote.
Oa, oa.
Nimesikia Matias. Sijui chochote.
Ah, sasa oa, sikia.
Oa, simama.
Oa. Utaenda kutueleza, umesikia? Wewe utaenda kunieleza juu mpaka chini naanzaje hizi mission unazijua, si ndio?
Utamtaja huyo Matias.
Afu unaniletea uchumba uchumba, si ndio?
Brother sijui chochote.
Tembea. Oa, Gibo, chukua hii.
Oa, oa.
Oa, tembea. Oa, tembeza huko Gibo. Ataenda kutueleza. Oa. Oa,
Odi. Odi. Wenyewe. Asante.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Nimemkuta Mati.
Mati yupo ndani.
Samahani, naomba uniitie.
Sawa.
Wewe hivi akili zako zina charge? Hivi unajielewa kweli? Hivi unadhani hapa ni kituo cha polisi kwamba yoyote tu anayekuja kushtaki anakuja tu muda wowote na muda anaotaka? Yaani hivi we vipi? Nilishakwambia kwamba ukinihitaji nipate ofisini na sio nyumbani kwangu. Haya, out.
Mati, simuoni mume wangu, umempeleka wapi mume wangu?
We, usijifanye haufahamu kinachoendelea, sawa? Haya, ondoka.
Lakini mbona umempoteza na kati adhabu uliyompa inamtosha? Kwa nini lakini unafanyia hivyo na unamtesa mume wangu? Amekukosea nini?
Sikiliza, sitaki majadiliano kwangu, sitaki majadiliano kwangu tena. Sikiliza, jipange na kuandalia passport wewe na mwanao, na nitakupa kiasi cha pesa. Kuanzia wiki ijayo sitaki kukuona Tanzania, sitaki kusikia hata harufu ya manukato yako Bongo. Jiandae, una safari. Haya,
Mimi na familia lakini Mati, sasa unaniondoaje?
siwezi kukusikiliza, ondoka.
Familia yangu naiachaje sasa?
Nahia, hiyo hainihusu, naomba uondoke.
Boni, tulia hivyo hivyo. Kuja kukuua.
Nisikilize. Sitaki kuona mtu hapa ndani. Unajua mama yako niambia wewe?
Hey, mamangu, yani aikuhusu na hapa siondoki na ndo nimefika, umesikia?
Nisikilize. Sitaki tena kuona hapa nyumbani kwangu.
Yaani hapa nasemaje, hapa ndo kwangu na yaani mimba utalia upo.
Mimba anatafuta kupa hiyo mimba.
Niende wapi?
Sitaki
Nimtafute wangapi? Yaani ndo wewe ndo ushasema ni wewe upo. Yaani na hapa siondoki tena, huko ndo kwangu na ndo narudi huko.
sasa kama mwanamke ingia hapa ndani.
Ni mwanamke tena ndo naingia.
Unasikia?
Okay. Sure boy Dani hapa. Hivi mapenzi.
Tu. Mbona umeshtua hivyo, shida ni nini?
Hamna shida mdogo wangu, ila mimi nina shida, naomba nisaidie kama hutojali.
Shida gani hiyo? Nataka kusaidiaje wakati mimi sikujui nijui? Hapo mimi nitakusaidiaje?
Nimeambiwa wewe ndo mdogo wake na Chata.
Ndio ni mimi.
Sasa mimi na shida mdogo wangu, naomba unisaidie. Nampenda sana Chata.
Sasa mimi na mapenzi yako na usikaji hapo. Yaani kwa mfano yani ukiangalia mimi nahusikaje hapo?
Naelewa kuwa hauhusiki, lakini naomba unisaidie kumwambia nampenda sana.
Si, ila nitajaribu tu kama atakubali sawa.
Asante mdogo wangu, nashukuru.
Kuna lingine?
Hamna kingine ila nashukuru sana kama utajua.
Usijali, ni kawaida tu. Haya.
Antisa, vipi mbona unashtuka shtuka ovyo nini?
Boss.
Ongea basi, nini kimetokea?
Boss, samahani, mtoto kanitoroka.
What? Simple tu. Unasemaje wewe?
Mtoto kanitoroka boss. Samahani lakini.
Hivi unajua nimetumia gharama kiasi gani kumpata Msosa?
Boss, nakuomba tu boss, nisamee boss.
Unamuomba nani?
Boss, nisamee.
Simple tu, nisamee.
Nipe muda boss, nitamkamata.
Oh. Nisikilize wewe.
Ndio boss.
Nakupa masaa 24 namtaka Msosa hapo ndani, vinginevyo nisikuone kwenye hii dunia.
Ndio boss.
Shenzi.
Hivi Zuena mwanangu, unajitambua kweli wewe?
Mama, kwani kuna shida gani? Mimi si mtu mzima kabisa, najielewa.
Eti si mtu mzima. Wewe umekuwa kimwili lakini sio kiakili. Huna akili wewe.
Jamani mama, nimefanya nini tena?
Eti umefanya nini tena? Ina maana hujui ulichokifanya. Nimekuambia hapa kutoki. Maadamu umekanyaga hapa nyumbani, Hutoki.
Sasa mama kivipi tena wakati unajua kabisa nina mimba ya watu?
Eti na mimba ya watu. Ile siku tulipokuwa pale mbele ule kijana, si amesema kwamba mimba sio ya kwake. Umeona kijana watu ni mpole mtaratibu, ukaamua umbabikie mimba, eti mimba ya kwake. Nakwambia hutoki hapa. Utachagua ukatoe hiyo mimba ufanyie, lakini nakwambia huondoki hapa nyumbani.
Ndio hivyo, lakini mimba ni ya kwake. Kwani mama unamwamini au unaniamini?
Si ungesema? Mbona ulinyamaza kimya kama umemwagiwa maji ya baridi?
Oya, tulia. Oya, tulia.
Kuinuka vipi nipishe?
Jisachi. Oya, jisachi.
Sina chochote.
Oya, unanijua mimi aisee, mimi ni Badman aisee. Toa.
Sina chochote jamani.
Oya. Tulia basi. Oya, tulia.
Hamna chochote huko kaka.
Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo.
Sawa, nimetulia lakini naomba kaka, hiyo ni dawa ya mama, naomba unipatie.
Tulia hivyo hivyo nitakuharibu. Oya, tulia. Oi. Nione unanisogelea sasa hapo.
Kaka, hizo ni dawa za mama jamani, naomba.
Dawa za mama wapi ese? Umeitolea wapi? Umetoa wapi?
Naomba.
Haya, tembea. Oya, tembea.
Oye, Olita.
Abe.
Njoo hapa dogo. Mambo vipi?
Sawa.
Afuwe kesho si shule, mbona bado umesuka haya manyoya yako?
Ndio nilikuwa nataka nikafumue.
Sikia wewe, acha siasa zako. Ikifika jioni sitaki nikuone na hayo manywele.
Sawa.
Okay, anyway, nataka tuzungumze mazungumzo ya amani kabisa. Sitaki vita leo. Sawa?
Ndio.
Lakini sasa friji lako leo linagandisha. Sio nakwambia hapo naenda enda huko unaropoka ropoka.
Sawa.
Wale watu funenki umekuja nao jana mchana ni kina nani?
Ni Alice nasoma naye.
Simzungumzie Alice na wewe bana. Na yule mrefu, yule mweupe, yule.
Dadake Alice.
Ya. Huyo huyo. Hivi pia anajishughulisha nini hapa mjini?
Ni msusi.
Sasa nisikilize mdogo wangu, sawa? Iko hivi. Unaweza kunipa namba zake?
Ndio, lakini hapa sina simu.
Lakini poa basi, haina shida. Fanya hivi. Nenda kaniletee.
Sawa.
Shem, mimi nimekuita hapa kwanza, samahani kabla ya yote, kama hutojali, kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Samahani kwa usumbufu.
Wasikia? Usiniletee kabisa hizo story, sawa? Wa nishachanganyikiwa ujue. Wa nishachanganyikiwa. Nishachanganyikiwa, sielewi, usiniletee story zako hizo. Mimi nataka uniambie ndugu yangu yuko wapi?
Sasa Shem, unanilaumu bure tu na kunishtumu kwa sababu kuanzia mwanzo nilikuwa nataka nikwambie, ila sasa nikawa naogopa kutokana na vitisho ulivyopewa na Mathias.
Umesema nini?
Vitisho vya Mathias.
Nani?
Mathias
Matias.
alinipa vitisho na kunitishia, akaniambia kwamba endapo nitasema hii siri atanidhuru na kunifanya tukio lolote libaya. Ndio maana nilikuwa sikwambii. Kwanza siku nyingi nawaza nitakwambiaje ama nitaanzaje kukwambia.
Ah. Sasa sikia. Ashaingia anga zangu, au sio? Ameingia anga zangu, analeta habari sizielewi, si ndio? Eh? Anajiona kwamba yeye amemaliza, si ndio? Nishachanganyikiwa mimi. Mimi akili zangu finyu, akili mwenyewe unanielewa, akili zangu finyu. Yaani mimi kwenye moja jumlisha moja mimi napata jibu ni 0. Unanielewa? Ameatimba ujue. Ameingia kwenye anga za chata, hapo ujue sichekeshagi, sirembeshi yani kabisa, mimi napita na yoyote. Umenielewa? Sasa mimi nataka leo mguu wangu, mguu wako. Leo tunaenda kwa huyo Matias ukanionyeshe.
Hapana Shem, mimi siendi popote na wala sichomoki hapa. Kwa sababu Mathias vitisho alivyonipa ni vikali sana, akaniambia nikisubutu, yaani hata kutoka kumfuata kufanya lolote lile mimi atanidhuru. Mimi siwezi kuenda, labda nikupe namba mwasiliane nyie kama nyie huko mmalizane wenyewe, lakini mimi siendi, mimi siwezi kuenda huko.
Ah, fanya hivi, nipe hizo namba.
Leo leo hapa kinajulikana. Kwa baba bye. Andika na kopi hapo chap chap hizo namba sasa. Unashikaje shikaje simu hivyo kirembo shema poa. Poa. Tulia. Yaani wewe Matias kaingia choo cha kike. Sisi choo cha kiume. Leo kaingia choo cha kike. Baki mchumba tu huyo hapo hujui. Anapita kwenye. Wewe. Oya mimi sielewi, yaani sielewi kabisa, yaani washanichanganya. Jaribulia simu zangu mimi saa hizi ngoja. Oya, tunaenda, yaani leo katimba, katimba. Anakanyaga familia. Ngoja.
Mama, wewe ndo unashinda hapa.
Naam.
Huyu mwanamke mbona sasa hivi inakuja simkuti, yani amekuwa kama vile ana kazi. Yupo busy sana sasa hivi.
Babangu mimi mwenyewe simuelewi. Ila wewe ndo unatakiwa umuulize.
Oya, sikia. Halo. Eh, wewe ndo Matias?
Yeah.
Wana mzigo wako hapa huko full package uko wapi?
Good boy. Safi sana. Location.
Tukutane hapo Safe Life.
Kwa kufanya hivyo utakuwa salama wewe pamoja na ukoo wako mzima.
Eh, uje mzigo wako umejaa huko full package.
I'm coming. Batman.
Yes boss.
Kama nilivyokuelezea kwa ufupi kwenye simu,
Ndio boss.
naona asilimia 50 za kupata mzigo. Ndugu yake ametupigia na ametuambia tukutane naye ili atupe mzigo, na unaijua sheria yetu, tunaenda mbele nyuma mwiko.
Yes boss. Ndugu yake na msosa.
Yeah. Sasa jipange, tunaenda kuwasha moto
Siwaze boss.
na mimi niko poa.
Niko fresh, niko gadi.
Clear?
Clear.
Let's go.
Maneno unaniumiza mtima, mbele yako siwezi sema, juu yako nimekufa mama, kufa mama. Kila sehemu ninapopita, juu yetu baby wanasema, nami sitokuacha kozi nakupenda, nakupenda. Nilipenda jinsi nilivyo, basi shida zangu za kwako, baby moyo wangu ni wako.